وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tukiendelea na hadithi athamin, hadithi ya 8 katika kitabu chetu cha Al-Arbauna An-Nawawiya. Hadithi hii inaelezea hurmatu damu almuslimi wa malihi, uharamu wa damu ya Muislamu pamoja na mali yake. Hadithi amepokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allahi ta'ala. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Amepokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma, mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, nimeamrishwa an uqatila nnas. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa mwongozo kusema kwamba yeye ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanabiyu ya'tamiru biawamirillah, na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi anafanyia kazi maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaeleza katika hadithi hii kwa kusema kwamba nimeamrishwa kuwapiga vita watu. Walmuradu binnas, makusudio ya watu ni alkufar, wasiokuwa Waislamu. Katika hadithi hii Mtume anaamrishwa kitu gani katika hadithi hii? Anasema awapige vita watu hata yashhadu, manake apambane na makafiri mpaka watakapoamua kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ay yadkhulu fil Islam, makusudio ni kuwalazimisha wao kuingia katika Uislamu na kuachana na ukafiri. Wa anna Muhammadan rasulullah, na washuhudie kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuqimu ssalah, lakini baada ya kuwa wameshuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake, basi wasimamishe sala, lakini vile vile wayutu zaka, na watoe zaka. Faidha asamu minni faidha faalu dhalika, Mtume anasema pindi watakapoyafanya hayo, asamu minni dimaahum, watakuwa wamelinda damu zao. Manake katika wakati huo wakiwa hivyo, wakiingia katika Uislamu wakakubali kusimamisha sala na kutoa zaka, hapo watakuwa wamelinda damu zao pamoja na mali zao, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Manake mali itachukuliwa wakati gani kwa aliyekuwa Muislamu ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Ni pale atakapoamua kuzuia mali yake katika yale mambo ambayo Uislamu umemwajibisha aitumie mali hiyo, mathalan katika kutoa zaka, yeye akasema mimi sitoi zaka, basi mali yake itachukuliwa kwa haki ya Uislamu na itatolewa zaka ya kisheria. Katika mawaqif, maeneo ambayo alisimama Khalifatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu katika kile kipindi cha utawala wake ni kuwapiga vita waliojizuia kutoa zaka baada ya kuwa amekufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema, la uqatilanna man farraqa baina salati wazaka, kwa hakika nitawapiga vita wallahi wale ambao wanaotofautisha baina sala pamoja na zaka, kwa sababu haqu zaka haqu lislam, kutoa zaka ni wajibu na ni haki ya Uislamu. Kwa hiyo Muislamu itachukuliwa mali yake pindi atakapojizuia kutoa zaka. Wa hisabuhum ala Allahi taala, na hisabu yao watu hao itakuwa ni mbele ya Allah subhanahu wa taala. Na hadithi hii amepokea al-Imamu al-Bukhari wal-Imamu Muslim rahimahumallahu taala. Kwa hiyo hadithi ina mafunzo kwamba ni haramu Muislamu kumwaga damu ya Muislamu mwingine, na vile vile ni haramu vile vile kuchukua mali ya Muislamu isipokuwa kwa haki ya Uislamu peke yake. Na inatufundisha kuhifadhi damu ya Muislamu pamoja na kuhifadhi mali ya Muislamu. Na hapa tunaona sura ya Uislamu kwamba Uislamu una hirsi na unapopia kulinda damu ya Muislamu pamoja Na mali yake. Wabihadha naktafi wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.